Hadithi inasema ya kwamba hapo zamani sana wana wa Israeli walimwasi Mungu na kuamua kuanza kuabudu miungu wanaoifahamu wenyewe. Hili jambo lilimkasirisha sana Mungu, na hapa akaamua kuweza kuruhusu watu wengine kutawala kabila hili la Israeli. Na watu hawa ambao walikuwa wanatawala kabila la Israeli waliweza kuwatesa sana, kwani hata chakula ambacho walikuwa wanalima watu hawa wa Israeli walikuwa wakifaidi wenyewe, bali walikuwa wanakuja kunyang'anywa na hawa watu ambao walikuwa wanawatawala. Na moja kati ya kabila ambao walikuwa linawatawala watu hawa wa Israeli lilikuwa kabila moja la watu wa Wafilisti, ama unaweza ukasema watu wa majini. Lakini wana wa Israeli baada ya kuweza kugundua makosa yao, hapa wakaanza kumlilia Mungu aliye hai ili aweze kuwasaidia. Mungu aliweza kuwasaidia, na hapa aliweza kuwapatia mtu mmoja ambaye alikuwa ni mwamuzi. Mtu huyu alikuwa anafahamika kwa jina la Samson. Lakini mwamba huyu badala ya kufanya kazi ya Mungu, yeye akazama kwenye mapenzi mazito kwa dada mmoja ambaye alikuwa anatokea kwenye kabila la Wafilisti. Dada huyu alikuwa anafahamika kwa jina la Delilah. Ebana, mambo yatakuwaje? Kitasa kinakwenda kwa jina la Samson. Leo bwana, tunaenda kuangalia hadithi ya shujaa mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Samson, lakini pia tunakwenda kushuhudia penzi zito kati yake pamoja na bibia ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Delilah. Wakishua, kamata popcorn. E bwana, filamu inaanza ndani ya jumba moja la Wafilisti. Hapa hao wangwana walikuwa wanaabudu miungu yao, lakini hapa anafika mwamba mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Samson akiwa pamoja na ndugu yake. Hawa wangwana walikuwa wamefika ili eneo kwa ajili ya kuweza kufanya wizi, lakini kipindi ambacho alikuwa anaendelea na hii shughuli, maskari wa Filisti waliweza kuwaona, na hapa balangati likaanza ndani ya mji huo wa Filisti. Lakini mtaalamu wetu Samson pamoja na ndugu yake walifanikiwa kuweza kukimbia na kuondoka ndani ya ngome hii ya Wafilisti. Lakini kipindi ambacho alikuwa anaendelea na huu ujinga bwana, upande wa pili sehemu ambapo alipokuwa anaishi wao, anafika prince mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Rala. Huyu alikuwa ni prince ambaye alikuwa anatokea katika ufalme wa Filisti. Mwamba huyu pamoja na jeshi lake, baada ya kuweza kufika hapa, alichukua chakula cha wana wa Israeli, lakini pia aliweza kumaliza baadhi ya watu. Na Samson baada ya kuweza kufika hapa, baba yake ambaye alikuwa anatambulika kwa jina Manoa aliweza kumpatia hizi taarifa na akamwambia kwamba inabidi aweze kufanya kazi ya Mungu ya kuweza kuwakomboa wao kutoka kwenye mikono ya Wafilisti. Lakini Samson yeye aliweza kukataa na kusema kwamba ameweza kufanya kila kitu ambacho alikuwa ameagizwa na Mungu, ikiwemo kuto kunyoa nywele zake, lakini pia kuto kugusa waini. Bwana, hapa kwa ufupi, mtaalamu wetu Samson yeye alikuwa hahitaji kabisa kuwa jaji ama mwamuzi. Lakini siku moja, kipindi ambacho alikuwa anaendelea na shughuli zake kama kawaida, yeye pamoja na ndugu yake alikutana na watu wa kabila lake ambao walikuwa wameumizwa vibaya, na baada ya kuweza kuwauliza wakamwambia kwamba kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa na miguvu kweli kweli ambaye alikuwa anaendesha pambano ndani ya hili eneo. Samson ilibidi afike lile eneo, na baada ya kuweza kufika hapa alimkuta huyu shujaa, lakini pia alifanikiwa kuweza kumwona bibie mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Tareni. Huyu mwamba kwa kuwa alikuwa anapenda sana walembo, hivyo hapa akatokea kuweza kumpenda huyu bibie, lakini kwa kuweza kutumia nguvu ambazo alikuwa akapewa na Mungu, Samson alifanikiwa kuweza kumkalisha huyu shujaa na kufanikiwa kuweza kuleta heshima katika kabila lake la Waisraeli. Sasa baada ya pale, bwana Samson pamoja na Tareni mapenzi yao yakaanza, na hapa hakika watu hawa wakatokea kupendana kweli kweli, lakini pia wakaweza kuwekeana miahadi ya kuoana. Ndipo Samson akamfuata baba yake ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Manoa na kumpatia hizi taarifa, lakini baba aliweza kuweka mgomo na kumwambia kwamba haitakiwi aweze kumuoa mwanamke yoyote wa Kifilisti, lakini Samson hakukubaliana na ushauri wa baba yake. Na huku upande wa pili ndani ya ngome ya Wafilisti tunakutana bibie Tareni. Huyu bibie yeye alikuwa anafanya kazi ndani ya jumba hili la Wafilisti, na hapa alikuwa na bibie mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina Delilah. Huyu bibie alikuwa ni mke wa mwamba mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Lara. Delilah baada ya kuweza kupewa taarifa na bibie Tareni ya kwamba alikuwa anahitaji aweze kuolewa na mwamba ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Samson, hii akaiona kwao ni fursa, kwani mtu huyu alikuwa anawasumbua sana katika ngome yao, hivyo hapa akampatia go ahead. Lakini huku upande wa pili bwana Samson siku ya leo, kipindi ambacho alikuwa anaendelea na matembezi yake kama kawaida, bana, ghafla aliweza kukutana na mzee wa nyika, na hapa akaweza kuzichapa mkono mkavu mkavu. Mwamba alifanikiwa kuweza kumtanua mdomo na kummaliza huyu simba. Na siku moja, kipindi ambacho alikuwa anaelekea harusini, bwana hapa alifanikiwa kuweza kupita kwenye ule mzoga wa simba na kufanikiwa kuweza kukuta asali ndani yake, na akaamua kuweza kuichukua na kuanza kula. Lakini hapa akawa amevunja sharti lingine, kwani alikuwa haruhusiwi kabisa kuweza kugusa mzoga ama kula kitu chochote ambacho kilikuwa kimeguswa na mzoga. Bana, siku ya harusi mtaalamu wetu Lala aliweza kumfanyia maujanja Samson ili aweze kunywa pombe, na misheni yake iliweza kufanikiwa, na hapa Samson akawa amevunja sharti lingine ambalo alikuwa amepewa na Mungu ya kwamba asiweze kugusa pombe katika maisha yake. Lakini Samson kwa hasira aliweza kutoa fumbo na kuambia kwamba endapo akiweza kushinda hilo fumbo ndani ya siku 7 basi atawapatia wao zawadi ya nguo za kutosha, lakini endapo atashindwa kufanya hivyo itabidi wao waweze kumpatia nguo za kutosha. Hapa Lala pamoja na watu wake Kupata jibu ndani ya siku 7. Hapa akaamua kuweza kumfuata bibi Tareni na kuanza kumpiga mikwala na kumwambia kwamba endapo asipowasaidia kuweza kupata hilo jibu, basi yeye pamoja na baba yake wataweza kuangamizwa. Tareni baada ya kuweza kumfuata Samson na kulia mbele yake, mtaalamu akaanza kumwelezea maana ya lile fumbo, lakini kipindi ambacho alikuwa anaendelea kuelezea, bibi Delilah aliweza kusikia, na hapa akaelekea mpaka kwa mtaalamu wetu Rala na kwenda kumpatia jibu, ambapo siku ya 7 mtaalamu wetu Rala aliweza kumfuata Samson na kumpatia jibu la fumbo lake. Samson aliweza kushangaa sana, huyu mwamba alikuwa amejuaje? Hivyo kwa hasira aliondoka hili eneo, kwani alitambua kabisa kwamba itakuwa bibi Tareni aliweza kuwaelezea wale waungwana. Na hapa kwa kuwa alikuwa anahitajika aweze kuleta nguo, hivyo alielekea mpaka mlimani, sehemu ambapo kulikuwa kuna jeshi la Wafilisti. Na baada ya kuweza kufika hapa, bwana aliweza kuwakalisha wote, kisha akaweza kuchukua nguo zao. Lakini baada ya kuweza kurudi kwa Wafilisti, bwana aliweza kupigwa na bonge moja la surprise baada ya kuweza kukuta mwanamke aliyekuwa anampenda ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Tareni ameolewa na mwamba ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Rala. Bwana mwamba mkali aliweza kuondoka hili eneo kwa hasira huku akifukuzwa na maskari wa Wafilisti. Lakini baada ya kuweza kufika milimani hapa akaweza kupata wazo la kwenda kuangamiza mashamba yote ya Wafilisti, na baada ya kuweza kufanikiwa kuweza kuchoma yale mashamba ya Wafilisti, bwana mtaalamu wetu Rala kwa hasira aliweza kumchukua Tareni pamoja na baba yake na kuweza kuangamiza baada ya kuweza kuwatupia ndani ya yale mashamba ambayo alikuwa anawaka moto. Na Samson yeye safari ilimpeleka mpaka ndani ya pango moja, ambapo hapa Rala yeye asubuhi na mapema alielekea mpaka kwenye kijiji cha mtaalamu wetu Samson na kwenda kumkamata baba yake ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Manoa, kisha akamwambia kwamba endapo mwanae Samson asipojitokeza basi yeye atafanya mabalaa. Samson baada ya kuweza kufuatwa kule pangoni alipokuwepo na kuelezewa, hapa aliweza kukubali kukamatwa na kupelekwa mbele ya mtaalamu wetu Rala. Lakini baada ya kuweza kufika hapa, Rala aliweza kumwangamiza baba mtaalamu wetu Samson. Ndipo Samson akamwomba nguvu Mungu aliye hai, na baada ya kuweza kupatiwa zile nguvu, mwamba kwa kuweza kutumia mfupa wa punda alifanikiwa kuweza kukalisha jeshi la Wafilisti wote na kumwacha Rala akiwa na hali mbaya. Bwana, baada ya siku nyingi kuweza kupita, Samson kwa sasa akawa tayari ameshakubali kuwa mwamuzi wa wana wa Israeli, na siku moja aliweza kufunga safari mpaka ndani ya ngome ya Wafilisti kwenda kuonana na mfalme Balaki kwa ajili ya kwenda kuzungumzia amani baina yake pamoja na Wafilisti. Mfalme aliweza kukataa kuweka amani baina yake pamoja na watu wa Israeli, lakini Rala kwa kuwa alikuwa anatambua udhaifu wa mtaalamu wetu Samson ulikuwa ni watoto wa kike, hivyo hapa aliweza kumtuma Delilah ili aende kwa mtaalamu wetu Samson akapate kung'amua siri ya nguvu zake. Delilah baada ya kuweza kukutana na mtaalamu wetu Samson hapa akafanikiwa kuweza kumsaidia kutoroka ndani ya ngome hii ya Wafilisti. Hili jambo bwana likawafanya watu hawa wawili kuingia ndani ya mapenzi mazito, na hapa bibie Delilah yeye kazi yake ikawa ni kuweza kutafuta siri ya nguvu za mtaalamu wetu Samson. Lakini kipindi ambacho bibi huyu alikuwa anaendelea kulewa penzi la mtaalamu wetu Samson, ndipo siku moja Rala aliweza kumfuata na kumkumbusha mission ambayo iliyoweza kumpeleka kwa mtaalamu wetu Samson. Bibi hapa ikabidi aweze kuongeza spidi mwamba. Baada ya kuweza kurudi nyumbani siku hii ya leo, Delilah akatumia njia zake kama mwanamke za kuweza kumuuliza Samson juu ya siri aliyonayo kwenye nguvu zake. Bwana mwamba siku hii ya leo aliweza kupasuka, na baada ya kuweza kuelezewa bibi huyu akaamua kuweza kumchanganyia dawa ya usingizi kwenye kinywaji mtaalamu wetu. Baada ya kuweza kulala, Delilah alitumia hii nafasi kuweza kumnyoa nywele mtaalamu wetu Samson, na hapa mwamba anakuja kuamka, bwana nguvu hana, na Wafilisti walishafika wapo mlangoni. Hapa waliweza kumnasa mtaalamu wetu Samson pamoja na ndugu yake aliyekuwa anatambulika kwa jina la Kalebu, na baada ya kuweza kumfikisha ndani ya ngome za Wafilisti waliweza kumtoboa macho. Lakini pia baba wa mtaalamu wetu Rala ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Baleki alimwonya mtoto wake na kumwambia kwamba inabidi aweze kumwangamiza Samson haraka iwezekanavyo. Lakini Rala yeye akamwambia baba yake ya kwamba anahitaji aweze kumtumia Samson, kwani kwa sasa anatambua kabisa hana nguvu zozote baada ya kuweza kunyolewa nywele zake. Lakini pia hiyo haikutosha, bali siku hii ya leo mtaalamu wetu Rala anaamua kuweza kumwangamiza baba yake. Lakini huku upande wa pili kwa bibi Delilah bwana hapa aliweza kufika sehemu ambapo alipokuwa kafungwa Samson pamoja na zile silva zote alizokuwa kalipwa na Rala, na kumwambia Samson ya kwamba anahitaji aweze kumfungulia, kwani kwa sasa anajisikia hukumu kutokana na lile ambalo aliloweza kulifanya. Lakini Samson akamwambia kwamba ukihitaji niweze kukusamehe kwa sasa inabidi uweze kumfungulia mdogo wangu ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Kalebu. Na baada ya bibi huyu kuweza kufanya hivyo, hapa Samson akamwambia Kalebu ya kwamba aende akaliandae jeshi la wana wa Israeli waje sehemu hii kwa ajili ya kuweza kuchukua mji, kwani kwa sasa anahitaji akamilishe kile ambacho Mungu alikuwa amemwagiza. Siku ya matambo kwa mtaalamu wetu Rala iliweza kufika, ambapo hapa aliweza kumchukua mtaalamu wetu Samson na kumpeleka ndani ya tempo, na hapa akawa anaendelea kumtusi mtaalamu wetu Samson pamoja na wana wa Israeli. Lakini Samson alimwomba Mungu msamaha, na hapa akaweza kupatiwa nguvu zake kwa mara nyingine. Kisha mwamba akasogea mpaka sehemu ambapo kulikuwa kuna nguzo mbili zilizokuwa zinashikilia hili jengo, ambapo hapa mtaalamu wetu wa kazi aliamua kuweza kusukuma Zile nguzo na kuangusha hili jengo zima. Hivyo siku hii ya leo tunampoteza Rala, Samson pamoja na bibi Delilah, bila kusahau Wafilisti wote, lakini mtaalamu wetu Caleb alifanikiwa kuweza kutoroka ndani ya hili jengo. Bwana, hapa ndo tunafika mwisho wa picha yetu ya Samson, lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia kupata vigongo vikali kila siku.